Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview na mzee wa Utopolo. Hali yako
Ise shwari kabisa mwemwe mwemwe tangia za jana zee mpaka leo zinaendelea shangwe tu mtaani. Sema leo mtaani kwangu kwa sijaenda na hisi watu watakuwa wamenimisi sana. Mzee wa Utopolo jana tumemwona kweli jana. Jana nyumbani nimetoka kama saa 10 hivi naelekea kwenye mambo yangu tufungwe. Na hisi wamekula ya chua naenda kuwatibua tibua kabisa mtaani nikirudi muda si mrefu.
ni kuwaje mpaka mkaanza kutafuta matokeo dakika za mwisho kabisa?
Unajua yule marehemu bwana alikuwa ni mbishi tu, ni ubishi wake tu. Yaani kwa kweli yule marehemu sisi tulikuwa tunajua kabisa, kama mimi nilikuwa natoka nyumbani kabisa najua marehemu yule tunaenda kumzika kwa sababu kashajifia, nilikwenda kumtia kolokoloni kama unavyo kolokolo kwenye kolongo, kwa sababu unavyomuona pale alipo anaenda kucheza timu ya Mabonde Kuinama, ndio kaburi lenyewe kwa Mabonde Kuinama. Kwa hiyo pale sasa tulivyokwenda sisi tukajua tunaenda kumzika tu. Mwisho wa siku yule marehemu yule alikuwa mbishi kwenye kumuosha, unaona? Kila tukimuosha miguu unaambiwa kachafua mikono. Kila tukimuosha mikono kachafua kichwa. Tukimuosha kichwa kachafua. Yaani alikuwa ni mbishi kweli kweli. Tukaona huyu bila kutumia jiwe ikabidi tutoe sasa dodoko tulikuwa tunamuosha, ikabidi tumuoshe kwa kutumia jiwe, ndio ile kawa msafi tukaenda kumzika. Ila mimi naweza nikasema kwamba wachezaji wangu mimi wa Yanga kikosi cha mwaka huu kipo vizuri. Yaani sema, yani kuna watu wanatuchezea michezo ya Kiswahili, lakini wale wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo naomba hata wale mashabiki wenzangu wale ambao wana mtindo ule ambao wana midomo mepesi mepesi ya kuwazomea na kuwatukana wachezaji. Yaani ile tabia waache. Wachezaji wetu sisi wamerogwa, wamefungwa miguu wale. Unamwona yule Fiston yule ni mashine. Mimi naweza nikakwambia juzi kati hapa huyo mchezaji mimi sitomtaja, na mtu anayetuchezea michezo hiyo ndani ya Yanga sitomtaja. Mimi nilikutana na mchezaji wa Yanga majuzi, yaani ukiacha leo kama siku 4 nyuma, yule mchezaji mimi nimekaa naye pale maeneo ya magereza, unaona, nikakaa naye pale yule jamaa anaongea mpaka analia, unaona, na ashacheza ligi kuu ya Tanzania, amecheza nani timu yetu ya taifa, na ameenda kucheza nje. Alivyotoka nje ndio sisi tukamsajili pale Yanga. Ni mchezaji professional, lakini amekuja Yanga eleweki, unaona. Yaani watu wametorogea timu yetu, na ukiachana na hawa Simba maana wanaorogea timu yetu, kuna mchezaji mle mle ndani ya Yanga anatutesa, si anawatesa wenzie, anawafunga kwenye miguu. Yaani ili mradi yeye akiwa nje wenzake sipate matokeo, ila akiingia yeye ndo anang'ara.
Mzee wa Utopolo, hizi habari umezipata wapi?
Baba mimi unajua mimi unavoniona na zulula zulula kama hivi, mimi najulikana sasa hivi. Sasa kama mpaka sasa hivi wachezaji wenyewe wananitafuta, simtaji jina lakini wananitafuta kwa sababu mimi nilikuwa natoka zangu maeneo ya, nilikuwa natoka maeneo ya fulani fulani hivi katika mambo yangu. Nipo maeneo ya Tazara. Sasa kuna mtu anayenijua mimi sasa. Ndio unataka kuingia kwenye gari la Gongo la Mboto, ananisimamisha, mzee Utopolo subiri. Kuna rafiki yangu ni mchezaji wenu anataka ongee na wewe. Nikamwambia bwana mimi na wewe nyumbani. Nikamwambia bwana ni mchezaji wako. Kilichomkuta jana anataka kusimulie, na nyinyi mashabiki jinsi mnavolialia anataka kusimulie kama mtu alifikisha sehemu husika kama kwa wazee. Maana sasa mimi nadili na wazee, vijana sitaki nao. Yaani pale pale ndani ya Yanga. Sasa hivi mimi nadili na wazee, vijana achana nao, wanatupotezea makombe. Unaona? Nikamwambia basi haina shida kwa sababu mimi sijaajiriwa nyumbani, siendi kunyonyesha. Haina shida. Anataka tukutane wapi? Akamwambia bwana sasa tutangulie pale nani magereza, kuna kasehemu fulani hivi kuna mambo ya bagabaga nini nani. Akamwambia chukua unachokitaka, mimi nakuja kulipa. Kweli mimi nilimsubiria mpaka saa 9. Nilikaa naye masaa haya mawili, anaongea mpaka analia, unaona? Mpaka analia. Anakwambia unamwona yule Fiston yule? Ile ni mashine, watu wamemloga yule, unaona bwana. Na kweli ukiangalia, usimwangalie hapa alipokuja Yanga, muangalie kule alikotokea. Sasa kama kule alikuwa na perform mzuri, kilichokuja kumuua hapa ni nini? Anakwambia mnamuona yule Kisinda, mnamsifia. Yule Kisinda zio sio mbio zake. Yaani pale hajafunguka, ametiwa kamba za kwenye miguu. Huyo anakwambia amenitajia watu, akamwambia unamuona yule Michael Sampong. Na kweli lile unaliangalia kweli limekaa kimpira mpira, unaona mwili ule. Ndio ukilipelekaga kwenye viwanja vya kulimia ng'ombe, unaona limo. Ukilipeleka kwenye kiwanja cha nani limo, tofauti na yule nani Kalinyoza aliondokaga. Yule anataka kuogelea kwenye swimming pool, ukimpeleka kwenye ndoo anashindwa kucheza, kuogelea, unaona bana. Kwa hiyo yule Sampong akamwambia yule mchezaji, sema watu wamefunga kwenye miguu. Na ni kweli mimi sikukatalii, wachezaji wetu wamefunga miguu. Yeye unaweza kumlaumu mchezaji bure kwamba mchezaji yule mbona akakosa goli, ndugu yangu, watu kamba zipo jamani. Yaani unaambiwa ukiwa umelogwa hata kama ni wewe. Yaani unaweza ukafika goli hili hapa. Mwisho wa siku unakuja kupiga mpira na goli lipo huku. Ukipiga goli hili hapa. Mpira ushapiga tena ndo mnabaki mnamzomea mchezaji. Watu wanaloga, yaani sio wanatutesa. Mimi nimekwambia mimi.
Mzee wa Utopolo,
Mimi nikamwambia subiri. Mimi nikamshauri kitu kimoja. Nikamwambia sasa ndugu yangu wewe nilikuwa nakuona kwenye timu ya taifa unafanya vizuri, kwenye timu leo uliotokea unafanya vizuri, umeenda nje nimekuwa unafanya vizuri. Kwa nini umekuja Yanga umeshinda? Akamwambia bana ndio hicho. Nikamwambia sumtie kamba na yeye mwenyewe, mloge kabisa geuke kobe uwanjani.
Akamwambia ndugu yangu, mimi dini imenikamata. Unaona bana, siku mimi nikimtesa mtu kama yule, nikienda mbinguni napata dhambi mimi. Kwa hiyo mimi naamua naachana nayo. Yaani ndugu yangu anaongea mpaka analia. Unaona? Yaani siku ile ya mechi ile na wale nani watoto wale tulicheza nao pale, nani hawa Ruvu Shooting wa anakwambia ile mapumziko dakika 45 kaingia chumbani kapimba uso mzima. Amekwenda hospitalini anamwangalia ugonjwa hamna. Unaona? Mwisho wa madaktari akamwambia lala hapo, mambo ya Kiswahili hayo. Kalala asubuhi kapona. Uswahili tu anaongea asicheze. Sasa hii inaweza nikasema kwamba sio wanawakomoa wachezaji, wanaikomoa klabu. Kama unavyoona sasa hivi mashabiki wenyewe tunakwenda hata 200 uwanjani hatufiki, uwanja unajaza 60,000 ule. Unaona? Kama sheria sasa hivi iko nzuri nzuri kabisa. Timu mwenyeji anachukua mapato yote mlangoni. Sasa mnakwenda watu hata 100 mfiki. Ile timu ni kubwa, taasisi kubwa ile. Sio kupata mashabiki wala sasa hivi tunakwenda kwa kudonyoa donyoa, unaona? Yaani tuko vizuri, sema watu wanatulogea timu yetu, lakini sisi tuko vizuri.
Sasa wewe unaonaje ukaenda kutoa taarifa hiyo labda katika klabu yako, wajue namna gani wanaweza kuwasaidia wachezaji?
Mimi nimekwambia hayo yote unaoniuliza, nini naona kama unarudia trailer au matangazo ya vifo tu. Unaona? Yule mchezaji hayo yote mimi nimeongea, nikamwambia kwa nini msifikishe kwa viongozi? Akasema kwamba bwana mimi ni chef, sisi wenyewe unaambia tunakwenda tunaweka kikao tunawaambia viongozi, wanalifumbia macho tu. Ila mimi ninamuona yule maneno aliongea kwamba wanafumbia macho, mimi naona sahihi. Hivi mimi ninavyoongeaga mpaka mishipa ya shingo mimi nanitoka nafikia yaoni yale. Mimi kila siku naongeaga timu hiyo wanatulogea. Sasa ungekuwa nalifanyia kazi si mpaka leo timu ishingekuwa sawa. Kwa nini wale jamaa wale hawapati majeruhi wale? Niambie kwa box huyu nani kiboxer yule kipikipiki yule. Ameumia lini yule? Juzi akicheza mechi moja majeruhi tena. Akicheza mechi mbili majeruhi tena. Rafiki yangu yule aliyompigaga mua, alipopigaga mua Simba pale nakwambia mua ule mpaka bungeni ikajadiliwa. Unaona bana? Mapinduzi Balama kiko wapi mpaka leo? Haonekani. Kule kwao nani majeruhi sasa hivi kule? Unaliona lile Kagere limo. Unaliona lile kile kitoto kile kichawi kile kimakonde kile kimo. Unaliona lile kimkude kile kimo. Hiyo hichi kitu kiki nani hiki yani wote wako vizuri. Hakuna anayelala pale, lakini kwa sisi matatizo kila siku majeruhi. Wakimwona mchezaji pale Yanga anafunga migoli tu mama makamba. Wakimwona mchezaji tu kafunga vizuri, Yanga ishaanza kunyanyuka kamba. Unaona? Yale machawi. Yaani sisi hata sisi wenyewe ndio maana mimi nawaambia kila siku, jamani anayepiga makofi usipige makofi ukiwa nje. Ingia umomo na wewe anza kupiga makofi tena, ikiwezekana anza kudua kabisa. Watu wanatutazama. Mimi naongeaga mpaka sometimes mimi naongeaga mpaka nirudi nyumbani. Mbavu humu zinaniuma mimi. Humu yote mishipa shingo inaniuma. Kisa natetea timu ya wananchi kwa sababu haya matokeo ambayo tunayapata aidha kufungwa au sare yanatuumiza sisi. Ndio maana unanikutaga mimi wanasemaga huyu mbwana anapendaga sana kuongea. Mimi unavyoniona mimi, yani ukiongea kama hivi ni moja kati ya hamasa, unaona. Ndio maana mimi unikuta yani mimi napelekaga ujumbe, naleta hamasa. Kama unavyoona sasa hivi mimi nikiingiaga taifa hapo, unakuta mashabiki kabla sijafika mimi wamepoa kama anasubiria maiti ije izikwe kaburini, wamepoa tuli. Nikiingia mimi naliwasha, wote wale waliokaa pale wananyanyuka. Unaona? Kwa mimi ni moja kati ya hamasa na ihamasisha timu yangu. Yani hata mimi siku nikilo boom nikivuma, yani nikizima mimi. Yani watu watanikumbuka, watasema jamani kulikuwa kuna mtu fulani alikuwa anaongea, alikuwa anatetea klabu yako kwa manufaa ya klabu. Unaona bwana? Kama unaona mimi sijaajiriwa na Yanga, sio msemaji wa klabu. Mimi ni shabiki kama shabiki, mimi naenda kugonga gonga vijikazi kazi, nikipata 200 300 Yanga inacheza nimo uwanjani, unaona bwana. Kisa nini? Nataka nihamasishe timu yetu ili twende sawa. Lakini kuna watu yani Yanga yenyewe kushinda, yani wanaumia, yani wapo ndani ya Yanga yenyewe. Angalia wazee juzi wameongea kitu cha msingi cha busara kinaleta la ndani ya Yanga, wanaitetea Yanga. Kijitu kimetoka huko, sijui kimechukua mlungula, sijui kimenyweshwa juisi, sijui kimefanyeje, kinakuja kinawakosoa wazee, akamwambia wazee wakina nani hawa jamani? Watu wanakufuru kia Mungu, ndio maana tunakosa makombe laana. Sasa wazee mambo kama yale wanaongea mambo ya msingi. Wewe unakuja unatoka kulikotoka kijana wewe, hata ubwa shingo je kutoka, eti wazee wanaongea nini ndani ya Yanga hawajulikani. Ndani ya Yanga jamani, wewe umekuja umeikuta Yanga, mzee yupo tangia nchi hii haijapata uhuru. Nchi hii Nyerere anaiongoza, jeshi linavaa kaptula. Leo hii jeshi linavaa suruali, wanawake wa polisi wanavaa suruali. Wewe unakuja kumkosoa mzee, unasema mzee huyu anaongea nini huyu? Wewe una laana, wewe lazima upate dhambi. Hawa wanaokwenda wanawakosoa wale wazee. Yaani singekuwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuifuata. Yaani unakwenda pale kwenye klabu ya Yanga ile unamkuta ndo anaikosoa, makofi makofi makofi. Ana akili, unaona? Yaani wanatukera. Watu tunaumia miaka 4 ubingwa hakuna. Unaona? Miaka 4 hii hapa. Ingawa yeye jeshi, lakini ukichukua takwimu tu kwa mechi ambazo tumebakia nazo sisi mbili.
Wala wana mechi karibu sijui 6 7 huko. Unaona? Sasa hivi hata ukisema lilogeloge lipoteze mechi 7, je, inawezekana?
Haya, mzee wa Utopolo, hapo hapo umezungumzia kwenye swala la wazee na wameongea kama mara mbili hivi. Kama mfuatiliaji mzuri katika mitandao unamfahamu Mzee Mpili,
Yes. Mimi ndo nimemuona juzi juzi wakati, maana nilivyosikia ya wazee wazee ile kabini ingie ndo ninamkuta ule mzee nikamsikiliza vizuri kabisa.
unaonaje lakini maneno yake ambavyo anasema kuhusiana na klabu ya Yanga?
Yuko vizuri, ndo yale yale anayoyapinga. Yaani sema watu kidogo, kuna mzee fulani, si ndio mzee Mpili huyo huyo, kuna kitu kama kuna mmoja amekuja amepinga mambo ya mabadiliko kidogo hivi. Yule kidogo hata mimi mwenyewe sijaafiki swala lile la kuto, kwa sababu mpira wa sasa hivi upo kisasa na kuwa kisasa sio mdomoni lopolopo, mambo ya fedha, unaona bana. Kwa sababu ukiangalia hata ile Yanga ile ya Manji ile ilichokuwa kinashinda sio maneno. Manji alikuwa anajituma, mambo ya fedha, unaona. Wachezaji unawaweka kambi, alafu na mechi kesho wewe tunapiga jizu una jizu mfuko unavyoruhusu pale. Ndio hiyo mtu akiingia uwanjani mwanangu, mtu anakula 5, mtu anakula 6. Kwani hata Simba anashinda kwa sababu gani? Wale wenye vilopolopo wale, hata Yanga huko kipindi kile cha Manji, kweli wenye vilopolopo walikuwa wapo, lakini Manji alikuwa anawawezea, unaona. Akiona kijitu kinalopolopo tu, kanywe kahawa kule, tusubirie sisi wanaume kwanza tucheze. Kizee kinaenda kunywa kahawa kule, nyewe mnacheza game huku. Kizee kinaburudika kinywa. Kwani mzee unafikiri kuburudika nini? Mnenda kamnunulie birika la kahawa kule. Anafurahi, anacheka jino la mwisho, nyewe mnacheza mechi huko. Unaona, mnashinda huko. Lakini wao sasa hivi sio, unaona. Kwa wale wazee ile kupinga mechi ya tarehe 3 wako sahihi, lakini huyo mabadiliko mimi simwafiki, simuungi mkono wala miguu. Huyu naye tena anakwenda wale wale. Mimi naweza nikasema hawa wote ambao wapo kule kule Simba, maana huku Yanga kwenyewe watu wa Simba hivi sasa hivi. Ndio maana unakuta sasa hivi kila unachokijadili ndani ya Yanga mtaa pili utakikuta. Ukikija hii kitu tena, wakiona kitu chenye msingi umekijadili kitu cha msingi, alalala, ndani ya dakika moja kisha pelekwa mtaa pili. Na hicho ndo kinachotuua sisi. Kwa sababu hata nyumbani kwako wewe ukawa na siri wewe kama wewe, hakuna atakayejua siri zako wewe. Lakini kama kuna mtu ataanza kuzifumua siri zako, yani wewe ukitoka nje tu utazikuta taarifa zako zipo nje. Unaona? Kwa sisi mashabiki ndio tunaoumia. Kwa mimi naweza nikasema kwamba yule anayekosoa mabadiliko ndani ya Yanga, bwana apigwe makofi. Huyu ambaye anasema hataki ile mechi ya tarehe 3 aungwe mkono. Unaona? Yule anayesema mechi ya tarehe 3 twende uwanjani apigwe makofi na yeye vile vile, maana anaonekana hana akili. Utaendaje tarehe 3 na wakati mechi ilishaisha tangia tarehe 8? Mimi nimekwambia watafute timu ya kwenda kucheza nao tarehe 3, lakini hakuna timu ya wananchi ambayo inakwenda pale. Unaona? Kama kuna wanataka eti hiyo tarehe 8, hiyo tarehe 3 hiyo, twende tukafanyie hivi. Ah, hiyo ameula wachuya baba.
Ndio hiko ambacho hamkitaki.
La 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 la. Hivi ngoja kwanza. Hivi wao kuna mmoja jana karopoka anakwambia hivi, hivi kwa mfano tumempiga Simba goli 3, wao utajisikiaje? Nikamjibu swali jepesi. Nikamwambia wewe sasa sikiliza, naye unasema tumempiga goli 3. Unajua ukimfunga yule Simba siku hiyo, sana chukabidhiwa kombe pale. Ukimfunga pale hizo goli 3 hata 5, wewe utamzomea hilo nimelifunga hilo, anakurudishia jibu. Hilo sisi tunachukua kombe kwa mara 4 mfululizo hilo, baba linauma hilo. Hey, miaka buku lazima liingie kwenye mbavu. Mimi siendi. Na Morrison yule pale yule ndo atawakela na kiuno kila anachochezeshaga chezeshaga pale, nakwambia pale ndo anasema mabibi na mabwana nyanyueni mwali mama mama mama. Unaweza ukapata wivu, unaingia uwanjani na kombe lako unaenda kulipiga teke, unaenda jela. Ile tarehe 8 ile kile kiingilio nilichokilipa siku ile ile kwa shilingi 10,000 10,000 15,000 inanitosha mimi. Nimeangalia warm up mimi kwa shilingi 10,000 mimi. Kwa mimi ile ndio imenitosha mimi, siendi kokote siku hiyo, nafanya zangu kazi nyumbani, hata kwenye TV siendi, kwa sababu najua kabisa ule mpira wa tarehe 3 wa ibilisi. Kwa sababu mpira ule haujabarikiwa na wananchi, mpira ule wazee wameukataa, hawajaubariki. Kwa hiyo mimi nimekwambia watakaofungwa, yani watakaofungwa, haijafungwa Yanga, amefungwa waliokwenda, na watakaoshinda wasiseme Yanga imeshinda, waseme sisi tumeshinda, wajipongeze wenyewe. Unaona? Yani sisi TFF yani wametufanya vile kama gari la taka lile. Maana gari la taka lile halichagui, ukitupia matofali limebeba, ukitupia takataka za kuoza limebeba, ukitupia sijui nini limebeba, malambo ni mamfuko limebeba. Kwa TFF sisi wametuona kama takataka, lakini tungekuwa tuna msimamo. Sisi wananchi tuna msimamo, sisi wa kawaida. Mwenyekiti mpole, unaona? Kwa sababu sasa hivi sheria ina mpira unaonyeshwa duniani kote na vyombo vya habari. Sasa hivi ukikirusha kitu ndani ya dakika 2 mpaka FIFA shajua huko. Sasa pale ilikuwa natakiwa mashabiki tunapiga kelele, TFF wanatuonea.
Mwenyekiti naye anapiga kelele TFF anatuonea. Mwingine naye mwana Yanga naye anapiga kelele TFF. FIFA wenyewe watajua bwana. Na wananchi hao wanapiga kelele mpaka mwenyekiti wao. Swala hilo kweli wanaingilia kati. Sasa wewe mwenyekiti umekaa kimya. TFF wanatuburuza wanapotaka wao. Yani wanatuma magoli yanafungwa yanakataliwa, wanatuburuza wanapotaka wao. Tunalalamika sisi tu wazee wa utopolo. Lakini mwenyekiti hana habari yule, hata kia Mungu yule muhe yule sio wapi ndugu yangu yule. Yaani loi muumi yule haka yeye anakunywa mweneji tu kule kia Mungu. Simba yule. Yani inakera.
Utopolo, tukiachana na mechi ya Simba dhidi ya Yanga ambayo itachezwa Julai 3, tuzungumzie kitendo ambacho kilitokea.
Kwanza tu nani kwanza? Hamna mechi tarehe 3. Iende wapi?
Sasa ni ratiba ambayo imepangwa.
Nani? Wala nakaaga kula amekunywa mo energy si juisi gani zile, washashiba, wamechukua milungula na lopoka. Wananchi tunasema tarehe 3 hakuna kwenda uwanjani.
Haya, hamuhofii kushushwa daraja?
Hamna timu. Daraja la wapi? Madaraja yako mengi. Kigamboni kuna daraja, Ubungo kuna daraja, Manzese kuna daraja. Daraja gani kwanza? Tazara nako kwenda mimi sasa hivi kuna daraja pale. Daraja gani wanaoshusha sisi sasa? Daraja lipi?
Urudi huku ligi daraja la kwanza.
Daraja la kwanza nani ashushe? Daraja la kwanza la Ubungo au? Mimi sielewi maana madaraja. Maana mimi mwenyewe nasikia tu Yanga ikishindwa kupeleka timu uwanjani inashuka daraja. Sasa mimi najiuliza daraja la Kigamboni, daraja la Ubungo, daraja la Tazara, daraja la Manzese. Daraja gani kwanza tunashuka sisi?
Haya, mzee Utopolo, tuachane na hiyo. Hamuingizi timu Julai 3. Juzi katika mechi ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, Ruvu Shooting ndio alikuwa mwenyeji. Kuna kitendo ambacho kilitokea ambacho si cha kiungwana kwa golikipa wenu, namzungumzia Metacha Mnata. Nyie kama mashabiki ulidhani lile goli ambalo lilofungwa Metacha ni maksudi kwa sababu ya tetesi ambazo zinasemekana kwamba anaweza akasajiliwa na wapinzani wenu, nazungumzia watani wenu wa jadi Simba?
Mimi naweza nikakwambia, yani hilo halina kificho. Yaani Simba jamani, Simba jamani, wale waharibifu. Yaani Simba akiona mchezaji yupo Yanga tu, na hii yote kuwavurugia vurugia wachezaji. Lakini mimi naweza nikawaambia wachezaji waangalie waliposajiliwa, wanapopata sehemu ya kula. Maana mpira sasa hivi ndugu yangu tofauti na mipira ya zamani kwamba mtu anacheza mpira kwa mapenzi yake, yani kupenda klabu. Siku hizi hiyo haipo. Na ndio maana unakuta klabu ikizingua tu kwenye hela, mchezaji analeta vituko uwanjani, mchezaji atafanya anavyojua yeye, ili mradi tu yani kupeleka ujumbe, kwanza mimi nataka pesa zangu. Unaona bana. Kwa hiyo ile mechi ya huyu Simba huyu, yani anataka kuharibia maisha watoto wa watu. Lakini kule Simba kule mimi nimekwambia kuna kichaka. Yani wewe kama mchezaji ukienda Simba, yani sawa, yani ni sawa sana kwenda kufichama kwenye shamba la karanga. Sasa sidhani kama utakuwa umefichama wewe. Yani yellow ball ukajitosa kwenye magugu ya mua. Lakini Simba kule hamna kitu. Kama unavyoona wachezaji wale, akina Ajibu, akina Gadeni Michael. Nani una golikipa wetu ule Kakolanya. Walikuwa wachezaji wazuri ndani ya Yanga, hakuna mfano. Wameenda Simba kule kuishiria mbali, wanatamani kurudi Yanga, lakini kwa sababu waliondoka huko kwa dharau, waliinyea kambi, wanapiga mahesabu, kabla sijaenda kule ile nyumba mi nani wa kumtuma enda kanifagilie, wanatapatapa sasa hivi kule. Na wale Simba walivyokuwa waharibifu hawahitaji tena, washaharibu watoto zao. Kwao nikirudi kwa bwana mdogo huyu, kama kuna mtu anamdanganya, kama ni hao Simba, Simba waharibifu, atulie hapa kwenye ubwabwa na pilau wale ashibe, na majuisi tutamnunulia sisi ashibe. Simba waharibifu. Yaani mimi nikwambia vituko anavyofanya yule, kuna watu washamrubuni na si tu watu wengine. Simba, na kama sio Simba basi toto lao lile Azamu, wawili hao. Maana wale Simba na Azamu, kulo na doto, pipa na mfuniko, yani shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli, wote waharibifu wale, hamna kitu mle. Unaona? Kwa hiyo huyu Metacha atulie huku kwenye timu ya wananchi amefika, unaona? Kwa lile goli lile, yani hakuna kupepesa macho. Goli kauza lile. Kwa sababu ukiangalia ule mpira jinsi alivyodaka. Alifanya hivi. Maana alikuwa anadondoka hivi. Alivyoona ule mpira karibu na ukuta. Mikono kaikunja hivi. Mpira huu. Mimi kwanza ule mpira unapigwa na ule udakaji wake. Mimi nikajua ule mpira labda umepiga nje ya mabati. Nashangaa upo anashangilia. Nashangaa nyavu zinatikisika. Hii nikashangaa kumbe mpira upo pale. Lakini nikaingia kwenye simu yangu. Ala, vikono namna hii. Nikaona tayari kauza huyu. Kwa ukitaka kuondoka usifanye hivyo. Unaona? Wamfuate kama Hamisi Tambwe, kaondoka kwa amani. Yaani hata kirudi kesho kutwa, leo kesho kutwa anapokelewa. Sio vituko anavyovifanya vile. Wale Simba waharibifu, wale sio wasajili wa mpira na wale hawana kusema kukuza mchezaji. Kwa hiyo Metacha Mnata atulie Yanga. Ila narudi tena kwa mashabiki. Mashabiki wengine mimi naweza kusema wale mashabiki wale, mimi nikasema kwamba mambumbumbu.
Kwa sababu wewe uanza kuanza matusi. Uko unaanza unasikia sio wengine walimtia kwenzi pale kwenye lango la kuingilia ndani, nasikia wengine walimtia kwenzi. Sasa hata kama mimi ni mwanaume uje nitie kwenzi, yani wewe mwanaume mwenzako, ndio maana watu wanasema kwamba naenda kunakuja kukupiga. Yani wewe mwanaume mwenzako utamsemaje unaenda kumpiga? Sema tunakuja kupigana. Kwa hiyo sasa mwanaume mwenzio sio kumpiga kwenzi. Na ndio maana yule Metacha Mnata sema kwa sababu yeye mwenyewe alishindwa tu kujistiri. Ndio ile anaonyesha yale alivyoona kama mwenyewe mliona jinsi alivyoonyesha mwenyewe pale. Unaona bana. Kukasirika kwa sababu ni tusi nini, unaona mpaka mimi kule kwenye jukwaa langu kule nakokaaga kule. Unaona sasa hivi vijana kibao wananifuata pale. Unaona bana. Yaani wengine mpaka nawaambia oya, matusi ya nini? Wewe kidogo tu, wengine mpaka wengine anajigeuka mwalimu Kashasha pale. Wachambuzi wao, akina Oscar Oscar wao, akina Ali Mayai Tembele wao, akina Kashasha wao. Na wauliza nyinyi, hivi nyinyi mkipelekwa pale mtacheza? Au mnaongea tu? Basi pale wataanza refa, yani dakika ya kwanza ya pili utasikia kocha. Unashangaa naendesha baskeli. Toa huyo. Jamani, sasa mchezaji kama mchezaji akisikia kelele kama zile mnamdharau namna ile, ananyong'onyea. Mchezaji mpe hamasa. Sasa wewe kidogo tu, wewe fulani wewe tusi. Wewe fulani wewe tusi. Hata mpira bahati mbaya wewe fulani tusi. Washaanza kocha wewe. Jamani, vipi? Sasa ushangiliaji gani huo? Mimi nawaambiaga pale kwenye jukwaa langu, jamani anayeona na matusi matusi akakae kule. Hapa sehemu ya amani kwenye jukwaa tumekaa watu wenye akili zetu sisi. Matusi hafai. Shangilia kama anavyoshangiliaga mimi. Kama timu, kama kuna mambo yametokea labda matokeo mabovu, unatafuta chombo cha habari kama hiki, unaongea maneno yako. Wanafikia viongozi wakiyasikiliza, wanafanyia kazi. Simba sijui na Azamu ndo wanakutana hiyo siku ya Jumamosi. Sisi tunatangulia Kigoma, tunaenda kuweka kambi kule. Tunamsubiria huyo kati ya Simba na Azamu. Mimi najua Simba atapita tu kule. Maana wale ndugu mtu na ndugu yake watakao watayamaliza, najua atapita. Kwa hilo li Simba ambalo linataka tucheze tarehe 3. Tarehe 3 sasa tuende tukutane na nini huko finali huko Kigoma huko. Tukalikunyuge kunyuge huko linarudi linalialia hapa. Biashara imeisha. Kuliko kusema eti kuna mechi tarehe 3 tukatafute nini? Makofi. Nani? Mimi siendi tu. Watatuvunjia wachezaji wetu. Au mchazuka atakuja michawi ile. Juma Kigoma anaenda kutugonga huko. Anachukua huku na huku. Mwisho wa siku tunaona tumebebwa, tatu tumebebwa kweli kweli. Unaenda taifa ile anakuzomea. Tarehe 3 hamna mechi pale. Na klabu bingwa nakwambia tunacheza lakini sio tarehe 3. Tarehe 3 hamna, mimi siungi mkono la miguu. Mimi na kazangu nyumbani nakula singeli mimi. Watakao kwenda waende. Lakini sasa hivi viongozi wale wanaogopa Simba, wanaogopa TFF. Ule wote woga. Na siku zote ukiishi kwa woga utakufa kama kibudu. Pambana. Kwani Manji unafikiri ilikuwaje? Manji alikuwa anapambana. Mimi ndio maana yule bingwa. Na ndio maana mimi nilivyoona amerudi, makofi namna hii. Yaani tulikuwa ameshindwa kutuletea taarifa kwamba Manji anashuka uwanja wa ndege, lakini tungejaa hivi. Unaona bana? Tungejaa hivi tunampokea Manji kiboko. Manji kiboko. Kwa huyu ambaye anawaogopa TFF, anawaogopa Simba, aenda kapumzika, amwachie mzee wa kazi. Baba, akimwachia kazi yule, si mabadili nani? Kuna mkutano hapo kesho kutwa hapo. Akimwachia kazi yule, mara 7 tunachukua. Wao sio wanasema mara si mara 10 mfululizo. Na ndio maana alivyotua tu anamuogopa. Unaona bwana? Wawekezaji wako wengi bwana, sio unaogopa ogopa. Yanga ni ile ile. Nembo ile ile, daima mbele nyuma mwiko. Lakini sasa hivi kuna watu wengine, mimi unavyoniona wiki zima hii naangalia t-shirt ya Yanga iliyoandikwa daima nyuma, hamna. Naona zote daima mbele. Sasa nitarudi nyuma mimi.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi mtaa wa Vigoa kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula Tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.